A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala fi muhkam kitabi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba. Yaqulu aidan, anasema vile vile katika aya nyingine, wa idh akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu linnasi husna. Kwanza kabisa, baada ya kuyasoma maneno mazito ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nitoe mkono wa hongera na pongezi kwa Waislamu wote duniani kwa kusherehekea na kwa kuwafikia sikukuu hii nzito ya Eidul Fitr, siku ambayo kwa kweli ni ya furaha, siku ambayo huzuni inatakiwa iwekwe pembeni, siku ambayo tunatakiwa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumaliza Ramadhan salama salimini. Kwani mwaka jana msikitini hapa huenda tulikuwepo na wenzetu, lakini wao hawakuidiriki tena sikukuu hii na Ramadhani hii, tayari wameshatangulia mbele ya haki. Kwa hivyo tuna haja kubwa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kutuweka salama mpaka leo hii Idi kutufikia salama salimini na kumaliza Ramadhani salama salimini. Kwa hivyo nitoe mkono wa hongera na mkono wa fanaka kwa Waislamu wote kwa sikukuu hii nzito na kwa furaha yao nzito ambayo watakuwa nayo siku hii ya leo. Hilo la kwanza. La pili, mbeleni mwetu katika hotuba yetu tumesoma aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno mazito, lakini mada yetu ya leo tutaiweka na tutaiegemeza katika neno al-ihsan, wema, kutenda wema, au al-ihsanu wa ta'alluquhu bilhubbi walwahda walulfa. Wema huu, mada yetu ya leo itakuwa ni wema, kutenda wema. Lakini kutenda wema huku tutakuunganisha na mapenzi baina yetu na mshikamano baina yetu na kusaidiana baina kwetu na kukaa pamoja vizuri salama salmini. Tukiyarejea kwanza kwa haraka haraka maneno tuliyoyasoma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunampata Mwenyezi Mungu kwanza kabisa, aya ya kwanza anatanguliza ibada kwamba waabudullaha, muabuduni Mwenyezi Mungu, wala tushriku bihi shay'a, na wala msimshirikishe kwa jambo lolote lile, wabilwalidaini ihsana, na wazazi wawili kuwatendea wema. Lakini hakuishia hapo tu Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema na watu wa karibu, wabidhil qurba, watu wa karibu pia muwatendee wema, waliyatama, na mayatima pia muwatendee wema, walmasakin, na maskini na majirani.
Wote ambao mnaishi nao wa karibu. Maneno mengine anasema ule wakati ambao kwamba tulichukua ahadi, wa idh akhadhna mithaqa bani Israila, wakati huo ambao tulichukua ahadi kwa Bani Israil kwamba msimuabudu, la taabuduna illa Allah, msiabudu kiumbe chochote kile isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili kuwatendea wema. Wadhil qurba, na watu wa karibu, waliyatama, na mayatima, walmasakin, na maskini. Waqulu linnasi husna. Kidogo hapa katika hii aya ya pili ndio tutasimama kiduchu hapa. Waqulu linnasi husna, na waambieni watu maneno mazuri. Siku ya leo ni siku ambayo kwa kweli inatakiwa isimame kwenye maneno mazuri, isimame kwenye wema wa vitendo na wema wa maneno mazuri. Leo ni siku ya furaha ndugu zangu. Leo ni siku ya kupeana mikono. Leo ni siku ya mshikamano. Leo ni siku ambayo kama una kinyongo chochote katika moyo wako kitoe kabisa, kitupilie mbali. Kuwa na furaha, jibebeshe furaha katika moyo wako. Ondoa zile chuki zote ambazo zitakuwepo katika moyo wako, kuwachukia wengine. Ingiza mapenzi ya hali ya juu katika moyo wako. Ondoa chuki zote na husda zilizojaa katika moyo wako. Leo ni siku ndugu zangu ya kutakasa zaidi nyoyo zetu. Naam, tumejitahidi kuzitakasa nyoyo zetu tukiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini leo ni siku ya furaha. Leo kama una kachuki kokote na mwenzio, katoe, mpende. Leo ni siku hata adui yako leo ukimuona mtendee wema. Unajua kabisa huyu ananitukana huyu, lakini mfuate, mwambie assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako, ewe mpendwa, ewe kipenzi. Ndiyo unajua ni adui yangu huyu, lakini unamsalimia na kumpa maneno mazuri kama hayo. Salamun, salamu ambayo kwa kweli hakuna salamu nzuri kama hii, kumtakia amani na upendo na salama mwenzio, kumuondosha mwenzio katika janga la huzuni, kumleta katika furaha, kumpa amani ya moyo. Kwa hivyo leo kama upo msikitini unajijua una adui yako, ukitoka hapa mfuate, kamwambie assalamu alaikum, msalimie, na mpe hata kijizawadi, ashangae kidogo kwamba leo ni siku ya furaha. Na kuanzia leo ondoa chuki, usimchukie tena. Hata akikutukana achana naye, hata akikusema maneno mabaya achana naye, sawa sawa, Kwa hivyo leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya fanaka. Ndugu zangu, leo ni siku ya kuambiana neno na kupenda sisi sote. Kama una kaadui kako anakuita kafiri, hususan sisi Mashia, kila uchochoro tukipita makafiri yao, makafiri wakubwa nyinyi, tuchekeni tusichukie, bali tukitoka tuwafuate wale ambao wanatuita makafiri, tuwaambie na kupenda. Mfuate yoyote yule ambaye amekuita kafiri leo, mwambie nakupenda sana ndugu yangu kwa ajili ya Allah. Tukirudi katika maneno mazuri sana ya wajukuu wa Mtume, yamepokelewa maneno haya moja kwa moja an Yahya bin Ibrahim bin Abil Bilad an abihi an jaddihi. Maneno yamepokelewa haya kwamba siku moja marra rajulun, alipita mtu fil masjidi, katika msikiti wa Abu Jaafar, Abu Jaafar, akiwa Abu Jaafar jalisun, ni mwenye kukaa, wa Abu Abdillah, na Abu Abdillah akiwa yuko pamoja naye. Faqala lahu, akasema kumwambia, baadhu julasaihi, baadhi ya watu ambao wamekaa na maimamu, wakamwambia imamu na kumuuliza na kumwambia maneno haya. Sikiliza maneno mazuri haya. Alipopita yule mtu mmoja wao Na baadhi ya watu ambao wamekaa na imamu akamwambia imamu, wallahi inni la uhibbu hadha rajula, hakika ya mimi nampenda sana huyu mtu anayepita. Sikiliza, imamu akamwambia, qala lahu, akamwambia a'limuhu, mwambie, fa innahu abqa lilmawaddati wa khair fil ulfa, mwambie kwa sababu ukimwambia inabakisha mapenzi katika moyo wake, inabakisha mshikamano. Tunajifunza nini? Kwamba ukimpenda mtu mfuate, usimcheleweshe. Nenda kamwambie nakupenda mwenzangu kwa ajili ya Allah. Vijana mnielewe hapa, msiwafuate mabinti za watu mkienda kuwaambia nakupenda. Hapana, wanawake kwa wanawake ambianeni nakupenda, wanaume kwa wanaume ambianeni nakupenda. Msije mkanielewa vibaya, mkatoka hapa viherehere mkasema shekhe kasema msikitini tuwaambie wanawake nakupenda. Tusielewane vibaya. Ndio maana nikasema umwambie Muislamu mwenzio nakupenda kwa ajili ya Allah. Sio nakupenda yenu ya kiovyo ovyo ya kiharamu hiyo. Hapana, nakupenda kwa ajili ya Allah, kwa sababu ukimwambia hivyo inatengeneza mapenzi kati yetu, mshikamano. Leo hii ewe kijana na ewe binti, ukitoka hapa ukirudi nyumbani, mfuate mama, mshike mkono, siku ya furaha leo, mbusu kwenye mkono wako, kwenye mkono wake. Unamshika mkono, unambusu mama kwenye mkono wake mzuri kabisa adhimu huu, alafu unamwambia mama yangu nakupenda, mama nakupenda sana. Na mama na wewe pia ukirudi nyumbani huko, mfuate mtoto wako, mbusu, mwambie mwanangu nakupenda sana. Binti umerudi nyumbani kumempata dada, shangazi, kaka, wajomba, wasalimie, waambie nakupenda sana. Ukiwaambia hivyo inabakisha mapenzi. Umetoka nje umekutana na rafiki yako kipenzi, mwambie nakupenda. Umekutana na adui yako ambaye anakuita wewe kafiri, mwambie assalamu alaikum, huku unacheka unatabasamu, alafu unamwambia nakupenda sana Muislamu mwenzangu. Allahu akbar. Neno zuri, kuna neno zuri kama hili? Ndugu zangu, kuna neno zuri kama hili? Hakuna neno zuri kama hili, nakupenda Muislamu mwenzangu. Kwa hivyo Al-Imam Jaafar anamwambia ukimpenda mtu usifiche kwenye moyo wako, mwambie nakupenda, kwa sababu ukimwambia hivyo inabakisha mapenzi katika moyo wake na mshikamano. Ndugu zangu Waislamu, hadithi nyingine kutoka kwa Jaafar As-Sadiq alayhi salam anasema, a'rifil mawadda fi qalbi akhika bima lahu fi qalbik, yajulishe mapenzi katika moyo wa ndugu yako yale yaliyomo katika moyo wako. Litoe lile la moyoni mwako lile, lisije likakuwekea mzigo mkubwa. Ukilibakisha hilo litakuwekea mzigo mkubwa. Mwambie nakupenda ndugu yangu, usiliweke. Ukiliweka mzigo huo baadaye utakushinda na utakushinda kuutua, utajiwekea maradhi bure. Litoe, mwambie nakupenda Muislamu mwenzangu. Lakini tuje sasa, yasiwe ni mapenzi ya kinafiki, yasiwe ni mapenzi sije ukamfuata na kupenda ndugu yangu, kumbe una kijichuki bado unamchukia. Hayo sio mapenzi yanayokusudiwa. Unajifanya nakupenda, kumbe mnafiki mkubwa wewe, hakuna kama wewe, uongo mtupu, unipendi wala nini, alafu unajifanya unanipenda. Bi'sal akhu akhun yar'aka ghaniyan wa yaqta'uka faqira, rafiki mbaya mno ni yule rafiki ambaye anakuwa na wewe kwenye raha na anakutenga kwenye shida. Anajifanya anakupenda kwenye raha, una pesa hapo, uko vizuri kabisa, siku ukifilisika anakukimbia. Au anajifanya anakupenda, ni rafiki yako kipenzi, anajifanya rafiki, hakuna rafiki kama yeye, anakupenda vibaya. Siku akipata wa kumpenda zaidi yako anakukimbia, anakuacha bwana. Unaachwa bwana. Anakuacha peupe. Huo ni urafiki wa kinafiki na wa kinafiki. Huo ni urafiki mbaya. Bi'sal akhu akhun, rafiki mbaya mno Ni yule ambaye anakuwa na wewe kwenye raha, alafu kwenye shida na kwenye matatizo anakukimbia. Ukiwa na matatizo ukimwelezea hataki hata kukusaidia, anakukimbia, hataki hata kukuona, ataka aishi na wewe kwenye raha tu. Lakini ndugu zangu, haya ni mapenzi ya baina yetu sisi. Turudi kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ameanza ili swala la upendo, ndiyo anataka sisi tupendane. Sasa angalia sasa ni jinsi gani, angalia sasa, unataka kujua ni jinsi gani Mwenyezi Mungu anakupenda? Sitaki nizungumze jinsi gani Mwenyezi Mungu anakupenda. Amekuumba, amekupa mdomo unazungumza, amekupa uhai unapumua. Wakati wowote akitaka kuchukua pumzi yake anaikata, unaondoka wakati wowote ule. Lakini anakupa maisha, unaishi maisha 100 katika dunia yake, katika mamlakatuhu, katika mamlaka yake. Ni upendo huo. Sitaki nizungumze upendo huo, upendo wa uhandsome aliokupa. Handsome, hakuna kama wewe, unajiona mpaka unatakabur, unatembea kivindo, kifua juu, hakuna handsome kama wewe, unadunda kabisa kama dunia yako vile. Uhandsome unatoka kwa Allah, ni upendo wake. Kaa shekhe, usichoke, kaa. Kaa, naona umechoka, unajishika. Sawa sawa, eh? Ni upendo wake huo, ni upendo wa Allah hivyo. Sitaki nizungumzie upendo huo, nataka nizungumzie upendo huu, tusikilizane vizuri. Angalia, kwanza kabisa anasema limadha ana, kwa nini mimi? Unaweza ukajiuliza nafsi, kwa nini mimi? Anasema lianna Allaha idha ahabba abdan ibtalahu, kwa sababu ya Mwenyezi Mungu akimpenda mja anampa mitihani. Aha. Usije ukajiona una mitihani ukadhania Mwenyezi Mungu akupendi. Miongoni mwa dalili ambazo zinathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda, unajiona una mitihani mingi, mitihani haiishi, ujue Mwenyezi Mungu anakupenda. Yakhtabiru sabraka, anakupa mtihani wa kukupima subira yako ikoje. Khudhil ashya allati tuulimuka ala annaha hadaya min Allahi subhanahu wa ta'ala. Chukua vile vitu ambavyo vinakuumiza roho, vinakutesa katika maisha yako, vifanye kwamba ni zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usipate mitihani ukaanza kulalamika na kumlaumu Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wengine wakipata mitihani hakuna watu wenye lawama kama wao, wanalaumu hao mpaka wanakufuru. Kuna bwana mmoja, kisa kizuri hichi, ni muuza samaki na ni mcha Mungu, hakuna mcha Mungu kama huyo. Lakini katika samaki wake yeye akivua kule baharini, Mwenyezi Mungu hampi riziki nyingi. Ameenda amevua, anapata samaki kidogo, maisha hayaendi vizuri. Lakini wenzie wale ambao hawaswali swala tano wala hawafungi, wauni wavuta bangi, wakienda kuvua wanarudi na masamaki makubwa makubwa. Angalia mtihani huu. Yeye anavua hapa hapati, mwenzie anavua pale anapata, ambaye huyo hata amuabudu Mungu wala amuombe wala amjui Mungu, lakini Mungu anampa, lakini yeye anamnyima. Sasa unaweza ukapata mtihani alafu usijijue kama huu ni mtihani kutoka kwa Mungu, ukaanza kulaumu. Yule bwana akasema, kwa nini nakuwa hivi? Hawa watu hawamjui hata Mungu, lakini wanapata samaki wengi, lakini mimi sipati riziki hii. Siku moja akakaa chini akaswali rakaa mbili, akanyanyua mikono akamuomba Mwenyezi Mungu, Mungu we, nijalie riziki kama unaowajalia wenzangu. Kwa nini mimi hivi? Kwa nini mimi hivi? Anaamka asubuhi anaenda baharini kuvua. Siku hiyo ndo alipata samaki wachache kuliko siku zote. Roho ikawa inamuuma, anaangalia pembeni hivi, anamuona yule mvuta bangi anarudi na bonge la pweza, jipweza jikubwa limenona. Msamaki mkubwa anaitwa nani? Samaki mkubwa kuliko wote. Ha? Nani? Nyangumi. Nyangumi analiwa shekhe? Acha uroho. Samaki mkubwa kuliko wote. Anarudi anajisamaki, anashangaa, mbona mwenzangu amepata? Tusikilizane vizuri ndugu, na hapa watu wengi tunafeli kwenye mitihani. Yule bwana akarudi amekasirika, anamlaumu Mungu. Akasema leo sasa, kesho nafunga ili nimuombe Mungu. Akafunga. Alafu usiku akasema leo na kesha usiku mzima silali, namuomba Allah tu.
Kesho kutwa nikienda baharini atanipa. Akafunga usiku ukafika, akakesha, anaswali, anaomba, mpaka analia. Mungu we, nijalie mja wako mimi. Mungu we, nijalie mja mimi. Ya Rabbi. Anaamka asubuhi anasema leo sasa kutakucha huko baharini, tapata samaki wengi sana. Anafika baharini siku hiyo nyavu haijagusa hata perege, hajapata chochote siku hiyo. Allahu akbar. Muona mtihani huu. Katoka bwana yule kanuna, kakunja sura, abasa, amekunja sura vibaya. Siku hiyo alilaumu mpaka akaingia kwenye kufuru. Alilaumu siku hiyo mpaka akaingia kwenye kufuru, ikawa na mkufuru Mungu, akaingia kwenye an-nafsul lawama, la uqsimu biyaumil wala uqsimu bin-nafsil nafsul lawama, bin-nafsil lawama. Kaingia kwenye nafsi ya kulaumu, nafsi yenye matatizo. Ikawa anamlaumu Mungu huku anatembea njiani, anatoa maneno makali makali, Mungu gani wewe? Ikawa amechoka katika kutembea, akaenda kwenye mti mmoja mrefu akakaa chini, ikawa anaendelea kumlaumu Mungu mpaka akafikia stage akamwambia Mwenyezi Mungu, kuna haja gani mimi ya kuishi? Kila ninavyokuomba unipi. Wewe si ndio umesema uduuni astajibu lakum, niombeni nitawapa. Kwa nini unipi? Akamlaumu Mungu akasema basi niondoe duniani, niue tu mimi, sina sababu ya kuishi katika hii dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati ule ule akaleta upepo. Amemwomba Mwenyezi Mungu amuue, si ndio? Akaleta upepo, ule mti kwa unamwangukia. Akakimbia mbio hizo, akasema Mwenyezi Mungu ukimuomba riziki akupi, lakini muombe kifo, dakika mbili tu anakupa kifo. Sasa ni kisa ambacho kwa kweli kinatuonyesha ya kwamba wanadamu wanapatwa na matatizo, wanajisahau kwamba ile ni mitihani, kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda. Mungu anakupima subira yako. Kwa hivyo kuna wakati unapatwa na shida, matatizo, vumilia, jua kwamba Mwenyezi Mungu ananipenda. Si kila matatizo yanakujia. Alafu tuelewane vizuri hapa. Al-ibtila inagawanyika katika vigawanyo viwili. Kuna al-ibtila na balaa. Al-ibtila inawapata waumini tu, balaa inawapata watu wote hadi wasiokuwa waumini, makafiri. Kwa hivyo al-ibtila inakuja kwa upendo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukivuka kwenye huo mtihani unakuwa wewe umeshavuka tayari, wewe ni mtu wa peponi na ni mtu mwema. Nimalizie maneno yangu na mada yangu kwa wale ambao wanatuita sisi makafiri, hawatupendi, wanawaita mashia makafiri, hawajawajua mashia vizuri. Sasa mimi leo nataka hawa niwasomee riwaya. Kwanza kabisa nataka niwaambie kwamba nyote mnaotuita makafiri katika sikukuu ya Idi leo, sisi tunasema ya kwamba tunawapenda, tunawapenda sana na hatuchukii mkituita hivyo, kwa sababu nahnu na'lam, sisi tunatambua ya kwamba tupo katika njia ya haki. Wa antum ta'lamun, na nyinyi mnajua kwamba mpo katika njia ya haki. Kwa hiyo hiyo njia ya haki nzuri kabisa itathibitika huko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usianze kunihukumu hapa duniani hali ya kuwa wewe hujijui. Kwa hivyo nisome maneno hapa nimalize mada yangu ya wale ambao wanatuita mashia makafiri na wanawaita mashia makafiri. Nisome maneno mazuri hapa, maneno mazuri mno, maneno ambayo kwa kweli ni mazuri sana kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nyinyi ambao, Allahumma salli ala Muhammad, nyinyi ambao mnawaita mashia makafiri, sikilizeni maneno ya Bwana Mtume Muhammad. Anasema, man adha mu'minan, mwenye kumuudhi muumini, faqad adhani, ameniudhi mimi. Wa man adhani faqad adha Allah, na mwenye kuniudhi mimi amemuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man adha Allah azza wa jalla fahuwa mal'unun fi taurati wal injili wazaburi wal furqan, na mwenye kumuuzi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amelaaniwa kwenye Taurati na Injili na Zaburi na Furqan.
Unaniita mimi kafiri, lakini tambua ukiniita tu kafiri tayari wewe umelaaniwa katika Furqan, katika Zabur, katika Taurati umelaaniwa. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad haya sio maneno yangu. Kwa hivyo tambua wewe unawaita mashia makafiri ya kwamba umelaaniwa. Nirudie hapa. Mnajifanya viherehere kuwaita wenzenu makafiri. Sikilizeni maneno haya. Ukimuona mtu yoyote ananyanyua kinywa chake kichafu kuwatukana na kukutukana, kukuita kafiri, kukutoa katika Uislamu. Jamani, mashia hawatoi shahada mbili. Hawatoi shahada mbili. Anataka kuingia kwenye Uislamu lazima afanye nini? Mkristo akiingia katika Uislamu lazima afanye nini? Afanye shahada mbili, si ndio hivyo? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulu. Tayari ni Muislamu. Sasa mshia amini shahada mbili, ni Muislamu sio Muislamu? Wewe ni nani unakuja kumuita kafiri? Kwa hiyo mshia ni muumini vile vile, ni Muislamu afu ameenda kwenye marhala ya pili. Ni muumini kwa sababu anamwamini Mtume, anamwamini Mungu, anaamini vile unavyoamini wewe msuni na muhabi, mkata suruali, ndevu chafu. Sawa sawa, eh? Sasa unamuita kafiri, wewe ni nani? Sasa ndio hapa kwamba ukimuudhi muumini, ukimuita mshia muumini anaudhika. Akiudhika unamuudhi Mtume, ukimuudhi Mtume unamuudhi Mungu, ukimuudhi Mungu anta mal'un, wewe ni mwenye kulaaniwa katika Taurat na Injil na Zabur wal Furqan. Ndugu zangu, leo ni siku ya musamaha, sameheaneni, siku ya kusameheana leo. Kama mmewekeana vinyongo, toeni vinyongo. Farihlatul hayati kaswira, hakika ya maisha haya ni mafupi. Watakarabu, kurubianeni. Fal umri linsan lahdha, umri wa mwanadamu ni mchache, wakati wowote kifo kinakukuta. Sanarhalu kulluna wa sanakhtalifu fi rahil, sote tutaondoka katika hii dunia, bali tunatofautiana, huyu anaondoka leo, huyu anaondoka kesho, huyu mwakani, huyu juzi, huyu kesho kutwa. Allahumma rzuqna husna alkhatima, ewe Mwenyezi Mungu tujalie mwisho uliokuwa mwema, mwisho uliokuwa mzuri, tuondoke katika hii dunia salama salimini. Leo ni siku ya kuondoa vinyongo. Msamehe aliyekuudhi, mpende anayekutukana. Leo ni siku ya kusaidiana, leo ni siku ya kupeana, leo ni siku ya kuzungumza maneno mazuri, sio siku ya kutukanana, sio siku ya kufanya maasi. Leo msije mkaona kwamba mmetoka katika mwezi wa Ramadhani, sasa hivi mshachi wa huru, sasa ndio leo mambo yote muwafanye, mkae mkijua utaharibu amali zako zote ulizozifanya katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, Idi sio kuvaa nguo nzuri. Laisa al-idu man labisa al-jadid, innama al-eid man khafa yawmal wa'id. Sio Idi kuvaa nguo nzuri na kupendeza, bali Idi ni siku ambayo mtu unatakiwa uogope siku ya mwisho. Ndugu zangu, leo ni siku ya furaha. Acheni kuwaudhi wengine, acheni kuwaudhi waume zenu, acheni kuwaudhi wanaume, haswa kwa wakina mama na wanawake. Mwanamke leo kama hajapata abaya kutoka kwa mumewe, kutoka sehemu yoyote ile, amekunja sura, uweza ukasema amekosa mbuzi na chakula cha Idi, kwa sababu kakosa abaya, kwa sababu amekosa baibui, kwa sababu amekosa pesa kwenda kuchora piko. La ilaha illa Allah. Kuna baadhi ya wanawake siku ya leo wananunia watu eti kwa sababu amekosa pesa ya kuchora piko, kujichora. Sasa unajichora, unamchorea nani? Alafu cha ajabu hujaolewa. Hujaolewa, unajichora chora mwili wako, alafu mwenyewe ukitembea unajishaua barabarani huko, sijui unamshaulia nani? Unatakiwa ukijichora mchoree mumeo. Haya, hujaolewa wewe binti, unajichora unamchorea nani? Si virozo hivyo? Kwa hiyo mtu unakuta kanuna eti kakosa pesa 20,000 ya kuchora piko, kupendeza. Kanuna eti kisa kakosa sijui abaya, sasa hivi kuna maabaya sijui anauzwa 300,000, toba ya Rabbi Mungu stiri, alhamdulillah sijaoa. Waliooa wana shida sana leo. Kama hujalipata hilo la kisasa hilo, hautolala vizuri leo, hautokula Idi vizuri we mwanaume. Ufai, unanuniwa kwa sababu umekosa sijui abaya, sijui ndio inaitwa maabaya, si ndio hivyo eh? Sijui maabaya. Kwa sababu amekosa baibui, amekosa nguo. Aliyekwambia Idi ni nguo nani? Ndio, haimaanishi msipendeze.
Kwani ukivaa nguo ya mwaka jana ukiipiga perfume kuna mtu atajua kama ya mwaka jana? Ukivaa nguo ambayo umenunua juzi juzi tu kwenye Ramadhani hapo au kabla ya Ramadhani, kuna mtu ambaye atajua kama umevaa nguo hiyo? Si atajua mpya. Mumeo akikosa muombee dua, kesho apate. Sio amekosa unamsema na kumsimanga kwenye vijiwe huko, tena unaenda huko, wala hafai huyo mume. Mume gani huyo? Unamsimanga mumeo kwenye vijiwe vyenu vya umbea, hata haya uoni. Na dunia ndio imefikia huko siku hizi, mambo ya ndani yanatolewa nje. Mwanaume umekosa shilingi 10 ndani ya nyumba, mkeo anaenda analimwaga nje huko. Ukipita barabarani unaitwa mwanaume suruali, hujui limetokea wapi, kumbe mkeo ndo kalitoa. Mwanaume suruali. Kwa hiyo tujitengeni na haya mambo ndugu zangu. Leo ni sikukuu ya Idi, kama mmekosa shukuruni Mungu. Tulisema jana hapa kuna wakati kule kukosa ndio kupata. Huenda Mwenyezi Mungu anakupima mtihani wako, je, wewe ni mke mwema? Akamnyima mumeo usipate hilo abaya. Alipomnyima tu tayari unaanza kutoa maneno ajabu, unamtangaza Kivindo nzima, mume wangu hafai, mwanaume suruali kabisa yule. Unamdhalilisha mumeo. Na nyinyi wanaume pia msione nawatetea sana, nyie pia mna yenu, mna yenu nyie kuwasema wake zenu, mna yenu nyie kubania pesa zenu. Wanunulieni wake zenu maabaya kama mnazo, wapendeze, wapeni pesa wapendeze. Siku ya leo ni siku ya kupendeza, lakini upendeze kwa ajili ya mumeo. So upendeze kwa ajili ya watu wengine, upendeze kwa ajili ya mumeo. Leo hii wanawake wa siku hizi wanapendeza siku ya shughuli mpaka siku ya shughuli. Hakuna siku ambayo amemfanyia surprise mumeo akapendeza, akajipaka perfume ndani, mumeo akarudi akampokea ana manukato, amepaka perfume. Hakuna. Siku ya harusi ndo anapendeza, siku ya harusi ndo anapendeza. Kusipo kuwa na harusi Kivindo, umuone akipendeza kila siku, anagunya hilo limetoboka, anavaa gauni kuanzia asubuhi mpaka usiku hilo hilo. Ukirudi kutoka kazini anakupokea na hilo gauni la ovyo ovyo, haja oge toka asubuhi. Tena asivyokuwa na haya atakalale na wewe pia hivyo hivyo. Mkiongezewa wake wa pili mnanuna. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo wanaume pia tujitahidi kuwapendezesha wake zetu. Kuna wanaume mabakhili wanahudumia vimada tu huko nje, wanawacha wake zao ndani. Tuwanunulie wake zetu, tuwapendezeshe wake zetu. Tena hii mada nataka ifike mbali, hii irushwe kila sehemu, inarekodiwa hii. Vidongo viwafikie wanaume mabakhili wasio wanunulia wake zao nguo, wanawanunulia vimada na vipwempwedo huko. Muwapendezeshe wake zenu, msiwapendezeshe vimada. Leo hii unamnyima mke wako abaya, lakini kimada kashapata abaya, kapata baibui, kapata kila kitu. Mkeo unamwambia sina mke wangu, sina. Kumbe umeshazimwaga nje huko. Huu ni uovyo uovyo ndugu zangu, tuuacheni. Kwa hivyo leo ni siku ya furaha, ni siku ya kula, siku ya kunywa. Ndio maana hairuhusiwi mtu kufunga leo. Ukifunga unapata dhambi. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufungulie milango ya riziki. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee maasi yote ambayo tumeyafanya. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie siku ya leo tusimuasi, tuwe na nguvu zile zile, tuishi vizuri, tuishi vizuri salama salimini. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaponye wale ambao wanaumwa hapo majumbani, wale ambao wapo hospitali wanaumwa, awape afya njema, awaweke salama salimini. Rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullu amin wa antum bi alf alf khair. Eidukumul mubaraka.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Inshallah nawatakia Idi njema. Allahu akbar.